Hii ni Street Daawah.
Asiyeweza kustahamili taabu ya kujifunza atabaki katika madhila ya ujinga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Street Daawah. Bado Street Daawah inaendelea kuzunguka mitaa mbalimbali ya jiji hili la Bujumbura nchini Burundi. Ni Street Daawah ya kimataifa leo ikiibukia hapa maeneo ya Cibitoke, na swali langu leo takwenda kuwauliza Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Swali linasema hivi: siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje? Nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Hapa nakutana na brother. Brother, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abubakri.
Abubakar, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura. Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Ya Dhulhijja. Siku ya 10 ya Dhul, hapo swali sielewi kabisa. Dhulhijja. Hapo sielewi kabisa. Siweka jibu swala.
Nakuja kukupa elimu hapa. Maalimu wangu, njoo hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Muhammad, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura, si ndio?
Kweli.
Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Kwa kweli sizifahamu kabisa. Sina ujuzi.
Kweli?
Na.
Haya. Ngoja kaka tusaidie hapa. Habibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nasema alhamdulillah.
Vipi hali? Mtazamaji zakaona kijio hicho watu wote wamekimbia. Kabla sijaja walikuwa wamekaa hapa wanakuja gawa, lakini wote wamenikimbia. Allahu Akbar. Habibi, wewe jasiri sana. Yaani hata ukikosa mimi nitakupa zawadi hata ndogo, shehe wangu.
Hamna shida.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Abdul Karim.
Juma Abdul Karim, mambo anasemaje bwana?
Salama alhamdulillah.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura. Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Naitwa Arafa.
Arafa ni siku ya 9 hiyo. Mimi nataka siku ya 10.
Siku ya 10 Eidul Adha.
Hapana. Umechemsha bwana. Ila kwa kuwa umekuwa na uthubutu hujakimbia, mimi nitakupa walau kitabu hichi hapa ndugu yangu.
Allah kubariki Sheikh. Allah kulipe kheri.
Asante sana. Ila hiyo inaitwa Yaumun Nahar.
Yaumun Nahr.
Siku ya kuchinja. Yaumun Nahar.
Eidul Adha ni maana moja, Eidul Adha ni maana moja bwana.
Eid al-Adha si ile Eid yenyewe ambapo Eid ile ya 10, 11 zote watu wanachukua ni Eid hiyo.
Yaani ile Eid ni Eid ya nini?
Ile ni Eid ya kuchinja.
Sasa Yaumun Nahr.
Sasa iko sasa 10, 11, 12 zote unachinja zile.
Naam.
Asante sana.
Shukrani baraka.
Haya. Mzee Nasib, nakuuliza swali babangu. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Ndio.
Siku ya 9, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura. Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Siku ya
10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
vimenichanganya hapo.
Hii ni Street Daawah.
Mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Hali yako mzee wangu?
Salama tu.
Unaitwa nani mzee?
Madaraka Saidi.
Madaraka Saidi, mimi nakuuliza swali mzee wangu. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura. Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Siwezi kujua kabisa.
Kweli? Hiyo inaitwa Yaumun Nahar.
Siwezi kujua. Sawa.
Chukua hiyo mzee wangu.
Kiufupi inakuwa ni siku ya kuchinja
Sawa, safi kabisa. Itaje sasa Kiarabu inaitwaje? Swali kama gumu sana, lakini mimi nitampa zawadi kwa sababu kweli inaitwa siku ya kuchinja, lakini inaitwa Yaumun Nahar. Sawa?
Naam.
Umekumbuka ambayo ndio siku ya kuchinja. Zawadi yako hii hapa bwana. Fungua bahasha hii. Kiasi pesa ngapi hiyo?
Pesa 10,000.
10,000.
Nashukuru sana.
Hiyo zawadi yako bwana, tujamaliza. Zawadi yako nyingine hii hapa. Hichi ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Unamjua, unamsikia?
Naam, nafahamu.
Okay. Kuna dua mbalimbali humo ndani, inshallah tutakwenda kujisomea.
Naam.
Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Da, sahau kabisa.
Mimi nakupa jibu bwana. Inaitwa Yaumun Nahar.
Yaumun nahri, siku ya kuchinja.
Siku ya kuchinja. Sheikh Musa, Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura, si ndio?
Ndio.
Ushawahi kuisikia hiyo?
Ndio.
Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja inaitwaje?
Nachanganya kidogo. Hapo sikumbuki, labda nitizame kwenye vitabu.
Kabla hujakwenda kutazama, mimi nakukumbusha inaitwa Yaumun Nahar.
Naam.
Siku ya kuchinja.
Ndio.
Siku ya 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa Ashura, si ndio? Siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, Idhilhijja inaitwaje?
Siku ya kuchinja ng'ombe.
Eh?
Siku ya kuchinja.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu wangu amepata, amesema ni siku ya kuchinja ambayo ndio Yaumun Nahar. Kwa hiyo acha tumpe zawadi yake. Chukua bahasha hii hapa. Fungua tuambie kuna nini kwenye bahasha. Ni nini?
10.
Hiyo ya kwako baba.
Asante.
Haya, na zawadi ya kitabu tunakupa hii hapa. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nurdin Kishki, unamjua?
Ndiyo.
Basi kuna dua mbalimbali utakwenda kujisomea mdogo wangu.
Asante.
Picha ya kumbukumbu. Asante. Mpaka hapa nimefika tamati katika Street Daawah, ambapo leo nilianzia kule Cibitoke ya juu nikaja hapa Cibitoke ya chini. Hakika umeweza kusikia kile ambacho nilikiuliza. Imeonekana kama ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku wapo ambao wamepata na wapo ambao wamekosa pia. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera kwa Omari Salum Nganga, mimi ni mwana wa Maalimashi. Asante.
Hii ni Street Daawah.